Kama kawaida tunaendelea na kampeni yetu ya elimu kwa umma ambayo tumelenga kuwafikia wananchi pamoja na wajasiriamali ili kuwapatia elimu ya viwango. Kwa wananchi tunaendelea kuwakumbusha umuhimu wa wao kununua bidhaa zilizothibitishwa ubora wake na TBS. Lakini kwa wale wajasiriamali wadogo tunaendelea kuwapatia utaratibu wa jinsi ya kupata alama ubora ya TBS, lakini vile vile na kuwapa ile habari njema kwamba kwa wao kupata alama ya ubora ya TBS ni bure kabisa. Kwa hiyo kwa leo kampeni hii tumeianza hapa wilayani Karatu, ambao kwa mkoani Arusha tunatarajia itaendelea Loliondo ambayo iko Ngorongoro, lakini pamoja tutaenda Longido, Monduli pamoja na Arusha yenyewe. Na kampeni hii kwa mwaka huu wa fedha tunatarajia itaendelea pia katika mikoa ya Kigoma na Mbeya. Kuanzia tumeanza kampeni hii mpaka sasa tumeshafikisha wilaya 93 za nchini Tanzania katika mikoa mbalimbali, na tunatarajia kufikia wilaya zote, kwa sababu kampeni hii inalenga kutoa elimu katika ngazi ya wilaya. Kwa hiyo wilaya hizo 93, lakini tunatarajia kumaliza wilaya zote za Tanzania. Wilaya ya Karatu leo hii tumeweza kukutana na wajasiriamali wanaosindika maziwa, lakini pamoja wanaooka mikate, na tumeweza kuwapatia utaratibu wa kupata alama ya ubora na kusikiliza changamoto ambazo walikuwa wanakutana nazo na kuweza kuzitatua hapo hapo, kwa sababu walikuwa na changamoto ya kujua taratibu na elimu ile ya ujumla wa viwango ambayo tuliwapatia na wameahidi kuanza utaratibu. Lakini vile vile tumeweza kukutana na wanaouza maduka ya bidhaa za chakula na vipodozi, na wenyewe pia tumewapatia utaratibu wa kusajili maduka yao, na wale ambao walikuwa wanapata changamoto ya kuweza kupata vile vyeti tumewaelekeza ni jinsi gani wanaweza wakaingia katika mfumo na kuweza kupata vyeti vyao. Na pia tumeweza kukutana na wananchi mbalimbali na kuweza kuwapatia elimu yetu na kuachia vile vipeperushi. Kwa hiyo tunatarajia mwamko wa jinsi gani ambavyo TBS inafanya kazi utazidi kuongezeka jinsi tunavyozidi kuendelea na kampeni hii.
Siku ya leo wametutembelea wataalamu kutoka TBS makao makuu, wakaungana na halmashauri, wametupa elimu tena jinsi ya kufuatilia na kuweza kuingia katika ushindani ambao unaweza ukatufanya tukatoboa au tukapata mafanikio zaidi. Kwa maana hiyo basi, baada ya hapa itabidi tuzingatie yale yote waliotufundisha na tuweze kufuata taratibu zote, hatimaye tuweze kujiona tumefikia wapi, na lengo letu ni kuingia kwenye ushindani wa wenzetu, tuweze kuuza bidhaa nje, ndani na nje ya mkoa wetu wa Arusha na hata nje ya nchi.
Naitwa Matilda Shirima, natokea kikundi cha Amani Barazani. Tunajishughulisha na uokaji wa mikate na upikaji wa mandazi. Nashukuru ujio wa TBS leo wametembelea ofisini kwetu. Tumeweza kupata elimu kuhusu ubora wa bidhaa kutoka TBS na tumepata maelekezo mazuri tuweze kuwatafuta SIDO tupate barua ya utambulisho tuweze kujisajili na TBS, na usajili wa TBS ni bure. Nikishapata alama ya ubora kutoka TBS naweza kuuza bidhaa zangu popote, maana nitakuwa najiamini na wanunuzi pia watakuwa wanaamini bidhaa yangu kutokana na nembo ya ubora imekaguliwa na imethibitishwa na TBS.